بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى: سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. الآيات. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim tukiwa katika suratul Fath, sura ya 48 iliyo katika juzuu ya 26 yenye aya 29, sura ya Madina, Madaniya. Kwenye darasa iliyopita tulisoma aya 15, tulisoma mpaka sayaqulu al-mukhallafuna idha intalaqtum ila maghanima litakhudhuha, na leo tutaanza na aya hiyo hiyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sayaqulu al-mukhallafun, watasema walioachwa nyuma wasiende vitani. Idha intalaqtum ila maghanima litakhudhuha dharuna nattabi'kum. Idha intalaqtum ila maghanima litakhudhuha, mtakapokwenda kwenye ghanima ili mkazichukue, mtasema nini? Dharuna nattabi'kum, tuacheni tuwafuate. Dharuna nattabi'kum, tuacheni tuwafuate. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanataka kuyabadilisha maneno ya Allah. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanataka kuyabadilisha maneno ya Allah. Qul, waambie, lan tattabi'una, msitufuate. Nafi kwa maana ya nahi kama tulivyoeleza. Lan tattabi'una, msitufuate. Kadhalikum qala Allah min qabl, kama hivyo alishasema Allah kabla ya hapo. Kadhalikum, kama hivyo, qala Allah min qabl, alishasema Allah kabla ya hapo. Fasayaqulun, watasema, bal tahsudunana, bali mnatuhusudu, hamtaki tupate. Fasayaqulun bal tahsudunana, watasema bali mnatuhusudu, kimaanisha kwamba hamtaki na sisi tupate ngawira yani. Bal kanu la yafqahuna illa qalila, bali walikuwa hawafahamu katika mambo ya dini ila kidogo. Bal kanu, bali walikuwa, la yafqahuna, hawafahamu yani katika mambo ya dini, illa qalila, ila kidogo. Ufahamu wao katika dini ni finyu, ndio maana wakawa wanasema maneno haya. Na tukaeleza kwamba alladhina takhallafu ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghazwat al-Hudaybiyah, ni wale ambao wamebaki nyuma wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Hudaybiyah. Idhahaba an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ila Khaybar yaftatihunaha, wakati alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Khaybara, kwenda kuiteka Khaybara, kama alivyoeleza al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anampa maagizo tena mtume wake sallallahu alaihi wasallam, anamwambia qul lilmukhallafina min al-a'rab, waambie wale walioachwa nyuma wasiende vitani miongoni mwa mabedui. Qul, waambie, lilmukhallafin, wale walioachwa nyuma, min al-a'rabi, miongoni mwa mabedui. Qul lilmukhallafin, waambie walioachwa nyuma wasiende vitani, min al-a'rabi, miongoni mwa mabedui. Satud'auna, mtaitwa, waambie hivyo.
Satud'auna, mtaitwa, ila qaumin uli ba'sin shadid, kwenda kwa watu wenye mapigano makali. Satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadid, mtaitwa kwenda kwa watu wenye mapigano makali. Satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, mtaitwa kwenda kwa watu wenye mapigano makali. Tuqatilunahum au yuslimun, mpigane nao au wasilimu. Tuqatilunahum au yuslimun, mpigane nao au wasilimu. Mtaitwa mwende mkapigane na watu hao, imma kwa imma, pigane nao au wakubali Uislamu wasilimu. Tuqatilunahum au yuslimun, pigane nao au wasilimu. Fa in tuti'u, mkitii, yu'tikumullahu ajran hasana, atawapa Allah ujira mzuri. Fa in tuti'u yu'tikumullahu ajran hasana, mkitii atawapa Allah ujira mzuri. Fa in tuti'u, mkitii, yu'tikumullahu, atawapa Allah ajran hasana, ujira mzuri. Wa in tatawallaw, na mkipanyongo, yani kwa lugha nyingine mkigeuka, na hii ndio ambayo iko wazi zaidi katika matumizi ya Kiswahili. Wa in tatawallaw, na mkigeuka, kama tawallaytum min qabl, kama vile mlivyogeuka hapo kabla. Pia unaweza kusema kabla ya hapo. Wa in tatawallaw kama tawallaytum min qabl, na mkigeuka kama mlivyogeuka kabla ya hapo. Yu'adhibkum adhaban alima, atawaadhibu Allah kwa adhabu yenye kutia uchungu. Yu'adhibkum, atawaadhibu Allah adhaban alima, kwa adhabu yenye kutia uchungu. Adhaban alima, kwa adhabu yenye kutia uchungu. Uid. Qul lilmukhallafina min al-a'rab, waambie walioachwa nyuma, yani wasiende vitani, miongoni mwa mabedui. Satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, mtaitwa kwenda kwa watu wenye mapigano makali. Tuqatilunahum au yuslimun, mpigane nao au wasilimu. Tuqatilunahum, mpigane nao, au yuslimun, au wasilimu. Fa in tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana, mkitii atawapa Allah ujira mzuri. Fa in tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana, mkitii atawapa Allah ujira mzuri. Wa in tatawallaw kama tawallaytum min qabl, na mkigeuka kama vile mlivyogeuka kabla ya hapo. Wa in tatawallaw kama tawallaytum, na mkigeuka kama mlivyogeuka kabla ya hapo. Kama tawallaytum min qabl, kama mlivyogeuka kabla ya hapo. Yu'adhibkum adhaban alima, atawaadhibu Allah kwa adhabu yenye kutia uchungu. Yu'adhibkum, atawaadhibu Allah adhaban alima, kwa adhabu yenye kutia uchungu. Ikhtalafa almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wamekhtalifiana, man haulai alqaum alladhina yud'auna ilayhim, ni kina nani hawa watu ambao wataitwa kuwaendea wao? Yani hao almukhallafuna min al-a'rab wanafahamika. Sasa wataitwa wakapigane na nani? Kuna kauli mbalimbali za wanawachuoni katika hili. Kuna wanaosema kwamba wataitwa kwenda kupigana hao ulu ba'sin shadidi, hao ni Hawazin, ni kabila la Hawazin. Na kuna wanaosema ni kabila la Thaqif, watakwenda kupigana na kabila la Hawazin au kabila la Thaqif. Waqila Banu Hanifa, yani ahlul Yamama, qaumu Musailima. Imesema pia Banu Hanifa wale watu al-Yamama kule, jamaa zake Musailimatul Kadhab. Pia imesemwa hivyo na zimetajwa baadhi ya athar, baadhi ya masahaba wameelewa hivyo. Na pia imesemwa ni ahlu Faris, Mafursi Waajemi. Na pia imesemwa ni Faris na Rum, Waajemi, Mafursi, kadhalika Warumi, ndio ulubasi shadid. Hiyo pia imesemwa. Ila rijal hum rijal ulubasi shadid walam yuayyan, imesemwa tu ni watu tu wenye mapigano makali, lakini hakuainishwa ni nani. Na hiyo ndio ikhtiyari ya al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala. Yeye amechagua hilo kwamba si watu maalum, ni kila ambao wana wasifu huo wa ba'sun shadid. Yeye amelichagua hilo. Wengine wanasema ni Wakurdi, wakawa wanasibisha Wakurdi wa Kiajemi, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema idhafa hii haina maana, kwa sababu asili ya Wakurdi ni nasli ya Amr ibn Muzayqiya ibn Amir ibn Ma'i as-Sama. Asili yao walikuwa ni Waarabu, wakaishi katika miji ya Wajemi wakazama. Alhasil ni kwamba pia imesemwa ni Wakurdi Akrad, na wanapatikana kwa wingi katika nchi ya Iraq, sehemu katika nchi ya Syria, katika Iran na sehemu nyinginezo. Tayib, kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laysa 'ala al-a'ma harajun, hapana juu ya kipofu dhambi yoyote. Laysa 'ala al-a'ma harajun, hapana juu ya kipofu dhambi yoyote. Wala 'ala al-a'raj harajun, wala juu ya kiguru dhambi yoyote. Wala 'ala al-a'raj harajun, wala juu ya kiguru dhambi yoyote. Wala 'ala al-marid harajun, wala juu ya mgonjwa dhambi yoyote. Wala 'ala al-marid harajun, wala juu ya mgonjwa dhambi yoyote. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Allah na mtume wake. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, yudkhilhu jannat, atamuingiza yeye katika pepo. Yudkhiluhu jannat, atamuingiza yeye katika pepo. Tajri min tahtiha al-anharu, zinapita chini yake mito. Yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, atamuingiza katika pepo ambazo zinapita chini yake mito. Yudkhiluhu jannatin, atamuingiza katika pepo ambazo tajri min tahtiha al-anharu, zinapita au inapita chini yake mito. Sawa. Tajri min tahtiha al-anharu, inapita chini yake mito. Waman yatawalla, na yoyote atakayegeuka. Waman yatawalla, na yoyote atakayegeuka, yani akapanyongo akageuka akapuuza jambo hili, yuadhibuhu adhaban alima, atamwadhibu kwa adhabu yenye kutia uchungu. Yuadhibuhu adhaban alima, atamwadhibu yeye kwa adhabu yenye kutia uchungu. Yuadhibuhu adhaban alima, atamwadhibu yeye kwa adhabu yenye kutia uchungu. Laisa ala al-a'ma harajun, hapana juu ya kipofu dhambi yoyote. Laisa ala al-a'ma harajun, hapana juu ya kipofu dhambi yoyote. Wala ala al-a'raj harajun, wala juu ya kiguru dhambi yoyote. Wala ala al-a'raj harajun, wala juu ya kiguru dhambi yoyote. Wala ala al-marid harajun, wala juu ya mgonjwa dhambi yoyote. Yani hawatapata dhambi kwa kutokwenda vitani. Muradi wa kwamba hawana dhambi, nafi al-haraj ya fi at-takhallufi anil ghazwi, kwa kule kubaki kwao nyuma kuacha kwenda vitani. Lima bihim min al-udhri wal-aha, kwa sababu ya yale waliokuwa nayo katika nyudhuru na maradhi, ugonjwa. Kwa hiyo kipofu amesamehewa kwa kubaki kwake nyuma asiende vitani, amesamehewa. Kadhalika al-a'raj, kiguru, yani yule ambaye anatembea kutetemea, al-a'raj, au kama mtu ambaye anasema, wengine wanasema unyonga, mguu wake mmoja umepooza, tembei vizuri, ima kuzaliwa au kwa kuvunjika, amepewa udhuru vile vile. Mgonjwa, maradhi mengine ya kudhoofisha mwili, kila udhuru ambao maradhi ambayo yatamzuia yeye kuhudhuria swala za jamaa na kuruhusiwa kufungua, basi itakuwa ni udhuru kwake yeye kutokwenda vitani. Sheria imemruhusu na imemwondolea haraj, dhambi, kwa sababu al-haraj hapa maana yake ni ithmi. Wa ila mwenyewe akikazania kutaka kwenda hivyo hivyo hatazuiwa, kama alivyofanya as-sahabi al-jalil Amr ibn al-Jamuh Radhiyallahu ta'ala anhu alipolazimisha kwamba lazima aende katika vita vya Uhud, watoto wake wakamzuia, hakukubali, akaenda kuwashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa analia kwamba lazima aende. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mruhusu, mtu mzima tena alikuwa ni a'raj. Akapambana katika vita vya Uhud mpaka akauawa shahidan, akapata sharafu ya shahada katika vita vya Uhud. Faradhiyallahu ta'ala anhu arda. Kwa maadamu alitaka yeye mwenyewe kwenda na akasisitiza hilo, basi wa illa nufiya alayhi alharaj, madhambi yamekanushwa kwake, hana dhambi, imetoa udhuru huyo. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin, hakika amewaridhia Allah waumini. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wakati walipokupa kiapo cha utiifu chini ya mti. Idh yubayi'unaka, wakati walipokupa kiapo cha utiifu tahta ash-shajara, chini ya mti. Laqad radiyallahu, hakika amewaridhia Allah anil mu'minina, waumini. Idh yubayi'unak, wakati walipokupa kiapo cha utiifu tahta ash-shajara, chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, ameyajua Allah yaliyomo katika nyoyo zao. Fa'alima ma fi qulubihim, ameyajua Allah yaliyomo katika nyoyo zao. Faanzala as-sakinata alayhim, akateremsha utulivu juu yao. Faanzala as-sakinata alayhim, akateremsha utulivu juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na akawapa wao ushindi ulio karibu. Wa athabahum, akawapa wao fathan qariba, ushindi ulio karibu. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin, hakika amewaridhia Allah waumini. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wakati walipokupa kiapo cha utiifu chini ya mti. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wakati walipokupa kiapo cha utiifu chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, ameyajua Allah yaliyomo katika nyoyo zao. Fa'alima ma fi qulubihim, ameyajua Allah yaliyomo katika nyoyo zao. Faanzala as-sakinata alayhim, akateremsha utulivu juu yao. Faanzala as-sakinata alayhim, akateremsha utulivu juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na akawapa wao ushindi ulio karibu. Wa athabahum fathan qariba, na akawapa wao ushindi ulio karibu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii kwa kiapo, kwa sababu ya lamu ina nguvu ya kusema wallahi laqad radiyallahu, sababu lamu ni muwattia lilqasam. Kwa hakika amewaridhia Allah waumini. Waumini gani? Alladhina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wakati walipokupa kiapo cha utiifu chini ya mti. Na wahum ahlul Hudaybiyah, nao ni watu wa Hudaybiyah. Inasemekana katika watu wote waliokuwepo pale takriban watu 1400 walitoa kiapo chao cha utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kufa au kupona, kwamba watamnusuru Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na hawatarudi nyuma, ila Jadd bin Qais peke yake ambaye alikuwa ni mnafiki. Yeye alitakhallafu, hakwenda kutoa bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jadd ibn Qais. Na hii ndio inaitwa bai'atu Ridwan, kiapo cha utiifu cha radhi, cha kuridhiwa, kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala aliposema laqad radiyallahu. Nadhani habari zake zinafahamika kupitia tukio la Hudaybiyah na mambo yalivyokwenda mpaka kufikia kutolewa bai'a na masahaba wakatoa bai'a kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni ushahidi wa kuonyesha kwamba hawa walioridhiwa na Allah tabaraka wa taala wote ni waadilifu. Wafihim Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, na kuna katika wa Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali radhiallahu ta'ala anhum, na wengi katika saadati muhajirin wal ansar, kwa sababu Uthman radhiallahu ta'ala anhu ndiye aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu yake ikafanyika hiyo bai'a baada ya kutangaa habari, ikatangaa habari ya kwamba ameuawa Uthman, mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali katika bai'a Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake mmoja juu ya mwingine akasema, wa hadhihi bai'atu Uthman, na hii ni bai'a ya Uthman radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Tuendelea, ila pana maelezo marefu hapa katika kutaja fadhila za masahaba, lakini jambo ambalo tunalikariri kila mara. Wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha, na ngawira nyingi walizozichukua, nazo ni ghanima za Khaybar hizo. Katika baadhi ya qiraat imekuja wa maghanima kathiratan ta'khudhunaha kwa khitab badala ya ghaiba, Wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha, na ngawira nyingi walizozichukua au watakazozichukua. Wa kana Allahu azizan hakima, yani na utufisha hapo juu sema fanzala sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha, pia vile vile atawapa wao na ngawira nyingi walizozichukua au watakazozichukua. Wa kana Allahu azizan hakima, na daima amekuwa Allah ni mwenye kushinda, azizan mwenye kushinda, hakiman mwenye hikma. Wa'adakum Allahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha, amewaahidi nyinyi Allah ngawira nyingi mtakazozichukua. Wa'adakum Allahu maghanima kathira, amewaahidi nyinyi Allah ngawira nyingi ta'khudhunaha, mtakazozichukua. Fa'ajjala lakum hadhihi, akawafanyia haraka hizi. Fa'ajjala lakum hadhihi, akawafanyia haraka hizi, mkazipata hizi kwa haraka. Kwa maghanima nyingi tumepata. Fa'ajjala lakum hadhihi, yani huwa fathu Khaybar, ile fathu ya Khaybar lam yahdhuruhu siwa ahli al-Hudaybiyah, hawakuhudhuria katika fathu ya Khaybar isipokuwa watu wa Hudaybiyah. Fakhtussu bi Khaybar, wao wakahusishwa kwa kupewa Khaybar wa ghanaimiha, na ghanima zake, ngawira zake, jazaan lahum, hali ya kuwa ni malipo kwao, kama alivyosema As-Sa'di rahimahullah ta'ala. Imam As-Sa'di katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri kalam al-Mannan akasema maneno, wa huwa fathu Khaybar, hiyo ni fathu ya Khaybar, lam yahdhuruhu siwa ahli al-Hudaybiyah, hawakuhudhuria hiyo isipokuwa watu wa Hudaybiyah. Fakhtussu bi Khaybar wa ghanaimiha, wakahusishwa kupewa Khaybar na ngawira zake, jazaan lahum, hali ya kuwa ni malipo kwao. Haya ni maneno ya Sa'di rahimahullah ta'ala kwenye kauli hii ta'ala, fa'ajjala lakum hadhihi, akawapa kwa haraka hii. Fa'ajjala lakum hadhihi, akawafanyia haraka hii au hizi. Wa'adakumullahu maghanima kathiratan, amewaahidi nyinyi Allah ngawira nyingi, taakhudhunaha, mtakazozichukua katika wakati wake uliokadiriwa, kila moja kwa wakati wake. Fa'ajjala lakum hadhihi, akawafanyia haraka hizi, yani za Khaybar. Fa'ajjala lakum hadhihi ay maghanima Khaybar, akawafanyia haraka hizi, yani hizi ngawira za Khaybar, akawapa kwa haraka. Mmetoka Hudaybiyah mkaenda Khaybar mwaka wa 7. Hudaybiyah ilikuwa ni mwaka wa 6, hapo kwa hapo tulikuwa umeingia mwaka wa 7, watu wamerudi kwenda za moja kwa moja Khaybar. Kisha akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kueleza, wakaffa aydiyan nasi ankum, na akaizuia mikono ya watu na nyinyi, yani dhidi yenu, akaiepusha na nyinyi. Wakaffa aydiyan nasi ankum, na akaizuia mikono ya watu, na akaizuia mikono ya watu kuiepusha na nyinyi. Walitakuna ayatan lilmu'minin, na ili iwe ni alama kwa waumini. Wayahdiyakum siratan mustaqima, na ili awaongoze njia iliyonyoka. Walitakuna ayatan lilmu'minin, na ili iwe ni alama kwa waumini. Wayahdiyakum siratan mustaqima, na ili awaongoze njia iliyonyoka. Walitakuna ayatan lilmu'minin, na ili iwe ni alama kwa waumini. Wayahdiyakum siratan mustaqima, na ili awaongoze njia iliyonyoka. Wa'adakumullahu maghanima kathira, amewaahidi nyinyi Allah ngawira nyingi, taakhudhunaha, mtakazozichukua. Fa'ajjala lakum hadhihi, akawafanyia haraka hizi. Wakaffa aydiya nnasi ankum, na akaizuia mikono ya watu kuiepusha na nyinyi. Wakaffa aydiya nnasi ankum, na akaizuia mikono ya watu kuiepusha na nyinyi. Walitakuna ayatan lilmu'minin, na ili iwe ni alama kwa waumini. Walitakuna ayatan lilmu'minin, na ili iwe ni alama kwa waumini. Wayahdiyakum siratan mustaqima, Na ili awaongoze njia iliyonyooka. Wayahdiyakum siratan mustaqima, na ili awaongoze njia iliyonyooka. Wa ukhra, na ngawira nyingine ambazo lam taqdiru alaiha, hamjaweza kuzipata, qad ahata Allahu biha, amezizingira Allah, ambazo Allah amezizingira. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Kwa hiyo hizi kama alivyosema Ibn Kathir, hadhihi alfutuh allati tuftahu ila alyawm, hizi ni zile futuhat, ule ushindi unaopatikana mpaka hii leo hivi inavyoendelea. Tukasema sina Ibn Kathir anasema maneno hayo katika tafsiri yake. Kwa hizo ni ngawira nyingine mnaendelea kuzipata tu. Wa ukhra, Allah amewaahidi pia kupata ngawira nyingine ambazo nyinyi ilikuwa hamjaziweza, hamjaweza kuzipata kwa sababu wakati wake haujafika, lakini Allah tabaraka wa taala amezizingira, kwa maana hafidhaha lakum wa mana'aha an ghairikum, amezihifadhi kwa ajili yenu na akawazuia wasiokuwa nyinyi. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea katika aya 22, anasema subhanahu wa ta'ala, walau qatalakum alladhina kafaru, na lau walipigana nyinyi wale ambao wamekufuru. Walau qatalakum, na lau walipigana nyinyi alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, lawallaw al-adbar, lawallaw al-adbar, wangeligeuza migongo. Lawallaw al-adbar, wangeligeuza migongo. Thumma la yajiduna waliyan wala nasira, kisha wasingepata mlinzi wala mtetezi. Thumma la yajiduna waliyan wala nasira, kisha wasingepata mlinzi wala mtetezi. Walau qatalakum alladhina kafaru lawallaw al-adbar, na lao walipigana nyinyi wale ambao wamekufuru wangeligeuza migongo. Lawallaw al-adbar, wangeligeuza migongo, yani wangekimbia. Thumma la yajiduna waliyan wala nasira, kisha wasingepata mlinzi wala mtetezi. Anakusudia ahlu Makkah, kama lao wasingekubali sulhu mathalan, au wasingefanya sulhu wakataka kupigana, basi nyinyi mngewapiga, usingewaweza. Kuna kauli inayosema kwamba ni ahlu Makkah kama ilivyopokewa kutoka kwa Qatada, na wengine wanasema hao ni wale halifu wa ahli Khaybara walikula kiapo cha kuwanusuru, ambao ni kabila la Asad na Ghatfan. Wengine wanasema hao ni Mayahudi. Alhasil kwamba hakuna kauli moja katika hili. Ikiwa nakusudiwa mathalan, tukirudi katika asili, hao watu wa Makka wakati mlipokwenda katika Hudaybia wangetaka kupigana, basi mngewapiga nyinyi na wangekimbia. Kadhalika tukirudi katika mtiririko wa aya hizi, ilipokuwa ikizungumzwa habari za Khaybar na Maghanim, lau wangetaka kupigana wale waliokula kiapo cha kuwanusuru watu wa Khaybar, watu wa kabila la Asad na Ghatfan, basi wangepigwa pia na waumini wakakimbia. Lakini pia kuna ihtimali ya kuwezekana wote hao wasingeweza kufanya mukawama wowote dhidi ya Waislamu, na wangepigana, wangepigwa na wangekimbia. Maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walau qatala alladhina